Yes, ni baada ya klabu ya Young Africans kutawazwa mabingwa ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 2023 msimu wa 2024. Hizi ni tetesi za usajili ambazo zinatarajia ya vilabu hizi zikiwemo Young Africans, yes, Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Walambalamba, yes, Azam FC. Tukianza na klabu ya Yanga, wao wamekamilisha usajili wa beki wa kushoto wa FC Lupopo Chadrack Boka mwenye umri wa miaka 24. Jamaa huyu bana anakwenda kuwa mbadala wa Joyce Lomalisa Mutambala ambaye atatimka mwisho wa msimu huu. Yeah, huyu beki ni wa huko DR Congo, wanamuita Rais wa Maji au Marcelo wa DRC ya Congo. Yes, mchezaji mwingine ambaye yupo katika dira, katika rada za klabu ya Young Africans, huyu ni mchezaji anaitwa Gilberto Miguel. Yes, huyu ni mchezaji anatarajiwa yupo katika klabu ya Atletico Petro de Luanda, raia wa Angola. Huyu ni mwamba ambaye yes, wanasema kama humjui, hii ni bunduki ya kafara ise. Yes, ni mwana ambaye anajua sana sana sana, yuko katika window za klabu ya Young Africa. Tetesi nyingine katika klabu ya Young Africans ambao wamepanga kuikamilisha, yes, ni usajili wa kiungo wa kati Yusuf Kagoma akitokea klabu ya Singida Fountain Gate kwa mkataba wa miaka 2. Yes, wanasema Singida wako tayari na wameshalipwa ada inavyosemekana ya kuvunja mkataba wa nyota huyo ambaye ataenda kuchukua nafasi ya Zawadi Mauya ambaye ataachwa msimu huu, yaani inamaanisha katika msimu ujao wa 2024 2025 Zawadi Mauya hatokuwepo au hatokuwa sehemu ya kikosi ya klabu ya Young Africans. Wino lingine ni katika klabu ya Yanga wanajiandaa kurudi tena Afrika Kusini kuona uwezekano wa kuinasa saini ya mshambuliaji wa Cape Town City akijulikana kama Khanyisa Mayo. Yes, kwa sasa nyota huyo ni moja kati ya washambuliaji wanaofanya vyema katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Yes, akiwa akifunga magoli 10 kwenye mechi 22. Nasema Yanga walionyesha nia ya kumhitaji lakini pia wakati wa dirisha kubwa la usajili mwaka jana, lakini ilishindikana. Na sasa taarifa zinasema wanataka kujaribu bahati yao ya msimu ujao kama watampata, yes, mshambuliaji huyo ambaye amefanya vizuri sana katika ligi kuu ya kule nchini Afrika Kusini. Inaelezwa kwamba rais wa Yanga amefanya mazungumzo na uongozi wa TP Mazembe. Nafahamu kwamba wiki 2-3 zilizopita alikuwepo kule nchini DRC Congo ili waweze kunasa saini ya nyota akijulikana kama Philip Kinzubi. Taarifa zaidi zinasema kwamba Yanga wametoa fedha nyingi zaidi kuliko zile ambazo walikuwa wametoa klabu ya Simba. Yanga wameweka mezani milioni 600 wakati Simba waliweka mezani milioni 250. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Yanga wakapata saini yake mshambuliaji huyo Kinzubi ambaye inasemekana ataenda kuchukua mikoba ya Skudu Makudubela, kwamba msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi cha mabingwa hao wa nchi Young Africans. Tukihamia upande wa Simba, wanasema klabu ya Simba imepiga hodi ndani ya klabu ya Coastal Union kuitaka huduma ya kiungo fundi kabisa Grayson Gerard Gwalala, Triple G akifahamika kwa jina hilo, kuja kuiongeza nguvu safu ya kiungo ya klabu ya Simba. Yes, lakini pia Simba hawajaachia tu hapo, wameenda mbali kabisa tena wakirusha ndoano kwa beki kisiki wa Wagosi wa Kaya Coastal Union, yes, wa Tanga akifahamika kama Lameck Lawi. Dau la kumng'oa mchezaji huyo latajwa kuwa ni milioni 200. Yes, kwa hiyo rada za Simba katika klabu ya Coastal Union ni kumchukua Lameck Lawi, lakini pamoja na kiungo huyo Triple G Grayson Gerard Gwalala. Lakini pia Simba inaelezwa kuwa ipo kwenye mipango ya kumsainisha mshambuliaji wa Al Ittihad Alexandria ya nchini Misri. Mchezaji huyo anayejulikana kwa jina la Agostino Cristovao maarufu kwa jina la Mabululu. Yes, huyo ni raia wa Angola bwana. Hii ni kumfanya maboresho safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Simba, na za ndani kabisa zinaeleza kuwa huenda akawa mchezaji anayelipwa mshahara mnono zaidi kwenye ligi kuu bara.
Yes, nyota huyo amefunga magoli 10 kwenye mechi 16 za Egypt. Yes, katika ligi kuu nchini Misri. Mchezaji mwingine ambaye yupo katika rada za wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, ni Fiston Kalala Mayele. Inafahamika kuwa nyumba aliyokuwa akiishi Jean Baleke na usafiri aliokuwa akiutumia pia ndio atakavyokuwa akitumia Fiston Mayele msimu ujao ndani ya klabu ya Simba. Taarifa za ndani zinathibitisha kuwa msimu ujao ataitumikia klabu ya Simba kwa mkopo akitokea kule Pyramids. Mchezaji mwingine ambaye inaelezwa klabu ya Simba inahusisha na kuinasa saini ya mchezaji ni mchezaji wa kimataifa anayefahamika kwa jina la Derrick Forju. Huyu ni kiungo kutoka nchini Ghana. Kwa mujibu wa chanzo, yes, ni kwamba mazungumzo baina ya wachezaji na uongozi wa klabu ya Simba hadi sasa yanakwenda ya vizuri. Lakini pia inaeleza kuwa klabu ya Simba pia pamoja na Azam zinapigana vikumbo huku na kule kuania saini ya kiungo fundi wa Tabora United Najim Ibrahim Musa, kiungo huyo ambaye ameonyesha uwezo mkubwa msimu huu na kuweza kuvivutia vilabu hivyo ikiwemo Simba pamoja na Azam. Lakini pia Simba hawajaishia hapo, wameenda kugonga hodi, yes, katika klabu ya Azam FC ikiandaa kitita cha zaidi ya shilingi milioni 600 ili kumng'oa kiungo Faisal Salum anayekipiga pale Azam. Nia ya Simba ni kupata mbadala wa Clatous Chota Chama ambaye inasadikika kuwa anataka kuachana na kikosi hicho mwishoni mwa msimu huu. Hivyo pia Faisal Salum yupo katika rada za Simba Sports Club. Tukihamia kule yasi katika klabu ya Jwaneng Galaxy, kuna star anayefahamika kwa jina la Daniel Msendami. Inasemekana kuwa klabu ya Simba amevutiwa huduma ya mshambuliaji huyo, lakini mkataba wa Msendami Jwaneng Galaxy unakamilika mwishoni wa msimu huu. Mawakala wake, yes, bado wanazingatia chaguzi kwa sasa kwamba wameonyesha nia kumuongezea mkataba katika klabu hiyo. Hatujajua bado kama Simba wanaweza wakamchukua nyota huyo kutoka klabu ya pale Jwaneng Galaxy. Tukihamia kwa upande wa klabu ya Simba, tukimalizia kwamba katika ligi kuu ya NBC Premier League yani hatua yao katika wachezaji wa ndani kwa wasajili ni mchezaji kutoka pale klabu ya Ihefu akijulikana kwa jina la Maruf Shekei, Samuel Onditi klabu ya Geita Gold, ni Lameck Lawi pia kutokea Coastal Union pamoja na Faisal Salum kutokea klabu ya Azam FC. Wote hao ni wachezaji wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao wapo katika rada ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia klabu ya Azam FC wameshamalizana au wapo katika hatua ya kumsajili Aishi Manula, kumrejesha tena. Ikisemekana kwamba wamepanga kuvunja mkataba wa Aishi Manula na katika majira ya joto atajiunga na walambalamba ice cream hao wa kule Chamazi au matajiri wa Chamazi. Inasemekana mshahara wa milioni 21 kwa mwezi atakuwa mchezaji analipwa, mzaa pekee anayelipwa mshahara mrefu nyuma ya Faisal Salum. Kwa hiyo pia Azam FC wapo, yes, katika rada ya kumsajili Aishi Manula Tanzania 1 huyu kutokea pale klabu ya Simba Sports Club. Mlinzi wa kushoto ya nchini Senegal na klabu ya Azam FC Cheick Tidiane Sidibe, tunasema kwamba ameomba kuachana na klabu hiyo katika dirisha kubwa la usajili, huku sababu ikifahamika ni kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Mlinzi huyo wa kushoto ambaye bado ana mkataba na Azam FC amefikia maamuzi hayo ya kwenda kutafuta changamoto nje ya klabu hiyo ya Chamazi, sehemu ambayo anaamini atapata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Wakati klabu ya Azam FC ikikamilisha usajili na kumleta mlinzi wa kati aliyetoka klabu ya Stade Malien ya Mali, yes, Yoro Diaby, pia inatajwa pacha wake wa klabuni hapo Isa Yakubu naye tutamshuhudia ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 2024 2025 soka Tanzania bara. Taarifa za uhakika zimethibitisha kuwa mpaka sasa ana ofa tatu kutoka vilabu vya Tanzania pekee. Azam FC na Singida Black Stars wapo kwenye vita ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Kenya na Gor Mahia Benson Ochieng Omala mwenye umri wa miaka 22. Ochieng ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya Kenya hivi sasa akiwa na jumla ya mabao 22. Aidha, klabu ya Simba pia inahusishwa kutaka huduma ya beki wa pembeni Ibrahim Imoro, raia wa kule nchini Ghana. Kwa habari mbalimbali za michezo usiache kusubscribe, kufollow pamoja na kucomment Mwanaspoti, tukiendelea kukudondoshea data mbalimbali za michezo. Nikusihi uendelee kubaki hapa hapa